Zoezi la uchukuaji fomu za ubunge na udiwani katika majimbo ya Dodoma mjini na Mtumba limeanza kwa kusuasua, ambapo tangu dirisha hilo lilipofunguliwa leo ikiwa ni siku ya pili, ni wagombea ubunge watatu na udiwani mmoja ndio waliokwisha kuchukua fomu hizo. Wakili Cosmas Msemwa ni msimamizi wa uchaguzi katika majimbo hayo.
Jimbo la Mtumba waliochukua fomu ni wawili, amechukua wa chama cha AAF alafu amechukua wa chama cha UPD. Lakini kwa upande wa jimbo la mjini mgombea aliyechukua fomu ni wa chama cha AFF. Kwa mpaka sasa tumepata wagombea wa ubunge kwa maana ya jimbo la Mtumba wawili na jimbo la Dodoma mjini mmoja. Kwa upande wa madiwani katika kata zote mpaka leo asubuhi tunavyoongea sasa hivi ni diwani mmoja ndo amechukua fomu ya UP kutoka chama cha UDPD.
Aidha, Msemwa akaongeza na hili.
Hakuna mizengwe. Kama nyinyi wenyewe mlivyofika hapa, ofisi ya msimamizi iko wazi na sisi tupo hapa, mmetukuta. Na mkienda kwenye kata ofisi ziko wazi tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Kwa jana hatukusikia kwamba kuna ofisi imefungwa au mtu amekosa fomu na nini. Kwa zoezi linaenda vizuri. Na sisi ni tunaendelea kusisitiza tu kwamba vituo ofisi zao zifunguliwe kwa wakati saa 2 kama sheria inavyosema mpaka saa 10 wawepo vituoni. Kwa hiyo kwa hilo jana limeendelea kuwa hivyo, na leo asubuhi tumepita kucheck ofisi zote ziko wazi na tunategemea wagombea watajitokeza kwenda kuchukua fomu.
Kada huyu wa chama cha UPDP akafumwa na kamera za waandishi wa habari akitokea kuchukua fomu za ubunge, na haya yakawa maelezo yake.
Kwa jina naitwa Mohamed Bakari, ni mgombea wa ubunge katika jimbo, nimetokea katika jimbo la Mtumba. Nimekuja katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya jimbo hapa kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi wa ubunge. Kinachowavutia wananchi sasa hivi sio majina makubwa wala chama, ni sera za mgombea. Je, wananchi utawasaidia nini? Kwa sababu sasa hivi wananchi wanataka kusaidiwa na watu wao ambao wamewachagua. Kwa hiyo sera zangu mimi nimejikita sana kwenye ardhi na kilimo. Kwa hiyo nitakwenda Mtumba kueleza wananchi wa Mtumba, kama watanielewa basi wanaweza wakanipa ridhaa ya kuwa mbunge wao. Nimechukua fomu na nimeyasikia kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi, amesema safari hii hakutakuwa na hayo mambo, kwa sababu uchaguzi uliopita alikuwa ukikosea herufi moja tu jina lako linainguliwa. Kwa hiyo safari hii wamesema mambo hakuna, na wao wamesema kama kutakuwa na shida yoyote ya mgombea, labda kuna fomu ielewi, unaweza ukarudi kwao wakaweza kuja kukusaidia kurekebisha. Kwa hiyo wanataka kwamba wagombea wote safari hii waingie kwenye uchaguzi.
Zoezi la uchukuaji fomu na kurudisha kwa nafasi za ubunge na udiwani limeanza Agosti 14 na litahitimishwa Agosti 27 mwaka huu. John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.